Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alialikwa kwenye kipindi cha Wasafi TV kinachofahamika kama Good Morning baada ya kuwasili jana usiku wakitokea kule nchini Algeria ambapo walicheza kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuwa mshindi wa pili kwenye mashindano hayo. Sasa wakati wameshawasili Dar es Salaam na jana usiku, leo rais wa Yanga Engineer Hersi pamoja na afisa habari Ally Kamwe walifika kwenye viunga vya Wasafi TV kwa ajili ya kuzungumza mipango na harakati za Young Africans. Alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Young Africans, ubingwa, namna walivyofanyiwa figisu, namna ambavyo walivyojipanga, namna ambavyo walivyojiandaa na mipango yao kwenye msimu unaokuja. Lakini baada ya kuzungumza hivyo, rais akakazania akasema kwamba Yanga wameshaona test ya mashindano, wameshajua umuhimu wa haya mashindano, wameshajua faida ya mashindano, watahakikisha kwamba msimu unaokuja watafanya vizuri zaidi ili kuhakikisha kwamba wanafika hatua za mbali zaidi. Lakini pia Hersi alimzungumzia issue ya Feisal ambaye Feisal alisema siwezi kucheza Yanga mpaka pale Hersi aondoke. Lakini pia Feisal alisema kwamba alifanya vikao kadha wa kadha na rais wa Yanga akitafuta suluhu ya jambo lake ili aweze kuondoka. Lakini Feisal anasema alikaa na rais wa Yanga karibu masaa 6 na zaidi kuzungumza mustakabali wa mkataba wake huku akisisitiza kuondoka. Yanga wao wanasema kwamba vikao ambavyo wamekaa Feisal havikuwa vya kimsingi, kwa maana ya kutaka kuvunja tu mkataba, huku Feisal yeye akiamini kwamba muda wa kuondoka Young Africans umefika na anahitaji kuondoka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Feisal anasema kama atarudi Yanga basi Hersi Said atakiwa kuondoka ili yeye aweze kurudi, kitu ambacho wanayanga walishangazwa sana kuona kauli nzito ya Feisal Salum Toto akimtaka rais wa Young Africans Engineer Hersi Said aweze kuondoka kwenye kiti hiko ili yeye arejee kwa Young Africans, lakini la sivyo hawezi kurudi Young Africans. Engineer Hersi alijibu swali hilo akisema kwamba hana matatizo na Feisal Salum Toto, ni mchezaji wao wa Young Africans. Mara nyingi amekuwa akimtumia barua ya kurudi kujiunga na timu ili kutoa hizo vuta ni kuvute ambazo zilikuwa zikiendelea baina yao. Lakini amesema licha ya kukaa na Feisal kuzungumza nao, lakini Feisal bado anagoma, hataki kurejea Yanga. Wao kama Yanga walimpa stakabali nzima ya kutaka kuvunja mkataba, kitu ambacho Feisal yeye ameshindwa kukifanya. Kwa hiyo wao kama Young Africans hawana tatizo na Feisal wala hawana tatizo na shirikisho wala management ya Feisal. Wao wanachohitaji ni Feisal kurejea kambini kujiunga na timu, vinginevyo afuate utaratibu ule ambao umewekwa. Licha Feisal kutishia kwamba anakwenda kasi, rais wa Yanga amesema wao kama Young Africans wakiitwa kasi watakwenda kusikiliza kile ambacho wameitiwa, lakini wanajua issue yao na Feisal imeshakwisha. Feisal ni mchezaji halali wa Yanga na anachotakiwa kurudi kambini haraka inawezekanavyo ili kuendelea kujiunga na wenzake, kitu ambacho Feisal yeye hakitaki hata kukisikia swala la kurudi Young Africans. Hersi akaulizwa ni vitu gani ambavyo umemfanyia Feisal kiasi cha kwamba atamani tena kurejea kwenye timu yenu. Hersi akasema Feisal ni mchezaji mwandamizi kwenye kikosi cha Yanga, lakini wanashangaa kitu gani ambacho kimemkuta. Wao hawana tatizo na Feisal wala hawana tatizo na yoyote ambaye yuko nyuma ya Feisal. Wao wanahitaji Feisal arudi kambini ili aendelee kufanya kazi kama ilivyo kawaida yake. Wanathamini na wanatambua mchango wake, wanaamini mchezaji mkubwa, wanaamini mchezaji ambaye amefanya makubwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo wanaamini Feisal huu ni muda wake wa kurejea kwenye kikosi cha Young Africans na kuacha porojo porojo ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tusubiri tuone Hersi anaweza kumrudisha Feisal Yanga ama Feisal atasimamia msimamo wake ule ule kwamba sichezi Yanga mpaka Engineer Hersi aweze kuondoka.